Kwa kukiita kiti cha rehema.
Kukiita cha rehema.
Kiti hiki cha rehema kilianzia kwenye kanisa la kwanza kabisa.
Kiti hiki cha rehema kilianzia kwenye kanisa la kwanza kabisa.
Mungu alivyoliita kanisa lake la kwanza lile la jangwani, Mungu alimpa neema Musa mtumishi wake kutengeneza hicho kiti cha rehema, mahali ambapo hasira ya Mungu ilikuwa ikitulizwa.
Mungu alivyoliita kanisa lake kwanza lile la jangwani, neema mtumishi wake kutengeneza cha rehema, mahali ambapo hasira ya Mungu ikitulizwa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Tuliona sababu kadha wa kadha kwa siku ya kwanza kwa nini Mungu aliumba mbingu.
Tuliona sababu kadha wa kadha kwa siku ya kwanza kwa nini Mungu aliumba mbingu.
Sababu ya kwanza, Mungu aliumba mbingu ili tukikaribie kiti chake hicho cha rehema, ili tuweze kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Sababu ya kwanza, Mungu aliumba mbingu ili tukikaribie kiti chake cha rehema, ili tuweze kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Tukaona jambo lingine kwa nini Mungu aliumba mbingu, ili tuonane naye hapo.
Jambo lingine, kwa nini Mungu aliumba mbingu? Ili tuonane naye hapo.
Hapo mahali gani? Mahali alipopachagua ili aweze kulikalisha jina lake.
Mahali gani? Alipopachagua ili aweze kulikalisha jina lake.
Hii ni sawasawa na kitabu cha Kutoka sura 25 mstari wa 22.
Hii ni sawasawa na Kutoka sura 25 mstari wa 22.
Na sababu ya tatu tukaiona kwa nini Mungu aliumba mbingu, ili tukutane naye hapo, ili adhihirishe matendo yake makuu.
Sababu ya tatu tukaiona Mungu aliumba mbingu ili tukutane naye hapo, ili matendo yake makuu.
Ni kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 30 mstari wa 6.
Kutoka sura ya 30 mstari wa 6.
Na tukaja kuona sababu ya nne kwa nini Mungu aliumba mbingu, ili tusikie.
Na tukaja kuona sababu ya nne kwa nini Mungu aliumba mbingu, ili tusikie.
Sababu nyingine, ili tusikie sauti yake ikisema nasi.
Sababu nyingine, ili tusikie sauti yake ikisema nasi.
Hiki ni kitabu cha Hesabu sura ya 7 mstari wa 89 na kitabu cha Warumi ile sura ya 10 mstari wa 17.
Hiki ni kitabu cha Hesabu sura ya 7 mstari wa 89 kitabu cha Warumi ile sura ya 10 mstari wa 17.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, kusikia kuja kwa neno la Kristo.
Siku ya pili tulijifunza kujua tena kwa nini Mungu aliumba mbingu na nchi.
Siku ya pili tena kwa nini Mungu aliumba mbingu.
Siku ya pili tuliona sababu mojawapo, ili tunene kwa habari ya mbingu zisikie, na tuseme maneno ya vinywa vyetu, nchi isikie maneno yetu.
Pili tuliona sababu mojawapo, ili tunene kwa habari ya zisikie tuseme maneno ya vinywa vyetu, nchi isikie maneno yetu.
Hili tuliiona kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 32 na ule mstari wa kwanza.
Hili tuliona kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 32 ule mstari wa kwanza.
Tukaiona sababu nyingine tena kwa nini Mungu aliumba mbingu nchi, ili izae kile kilichokusudiwa katika maisha yetu.
Tukaiona sababu nyingine tena, Mungu aliumba mbingu nchi ili izae kile kilichokusudiwa katika maisha yetu.
Kwa nini Mungu aliumba nchi?
Mungu aliumba nchi ili izae kila kilichokusudiwa katikati ya maisha yetu.
Ili izae kila kilichokusudiwa katikati ya maisha yetu. Hiki ni kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa 24.
Hiki Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 24.
Sababu nyingine iliyompelekea Mungu kutuumbia nchi, ili tuiombe toba kwa kile kilichozuiwa, kile ilichokizuia kisitoke kwa ajili yetu.
Sababu nyingine iliyompelekea Mungu kutuumbia nchi ili tuiombe toba kwa kile kilichozuiwa, kile ilichokizuia kisitoke kwa ajili yetu.
Kwa nini Mungu alituumbia nchi?
Mungu alituumbia ili tuombe toba kwa kile kilichokizuia kisitoke kwa ajili yetu.
Ili tuombe toba kwa kile ilichokizuia kisitoke kwa ajili yetu. Kumbe nchi imepewa mahitaji yetu.
Kumbe nchi imepewa mahitaji yetu.
Sasa tunapoomba toba mbele za Mungu, isiendelee kuzuia kile kilichokusudiwa katikati ya maisha yetu.
Sasa tunapoomba toba mbele za Mungu, isiendelee kuzuia kile kilichokusudiwa katikati ya maisha yetu.
Mfano mzuri tuliona kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4 ule mstari wa 10 hadi ule mstari wa 12.
Mfano mzuri Mwanzo sura ya 4 ule mstari wa 10 hadi ule mstari wa 12.
Tulikutana na habari ya Kaini amemuua ndugu yake Habili, nchi ikazuia isitoe, ikazuiliwa isitoe mazao yake.
Tukutana na habari ya Kaini yake Habili, nchi ikazuiliwa mazao yake.
Biblia inasema hivyo.
Biblia inasema hivyo.
Tukaja tukaona sababu nyingine kwa nini Mungu aliumba nchi, ili iwatapike watu wasiofaa watoke katika jamii, katika mijii yetu tuliyozunguka, ili tuweze kubaki na Yesu wetu tukimiliki na kutawala.
Tukaja tukaona sababu nyingine kwa nini Mungu aliumba nchi ili iwatapike watu wasiofaa watoke katika jamii, katika jamii yetu tuliyozunguka, ili tuweze kubaki na Yesu wetu tukimiliki na kutawala.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Hii ilitoka kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 18 ule mstari wa 24 mpaka ule mstari wa 25.
Hii Mambo ya Walawi sura ya 18 ule mstari wa 24 mpaka ule mstari wa 25.
Kwa siku hiyo ya pili tukaja tukaona mfano mwingine wa mwisho kwa nini Mungu alituumbia nchi, ili itupatie mahitaji yetu ya kila siku.
Kwa siku hiyo ya pili tukaja tukaona mfano mwingine wa mwisho, kwa nini Mungu alituumbia ili itupatie mahitaji yetu ya kila siku, ili itupatie mahitaji yetu ya kila siku.
Ili itupatie mahitaji yetu ya kila siku. Hii tulikuja kuiona kitabu cha Hosea ile sura ya 2 mstari wa 21 na ule mstari wa 22.
Tulikuja kuiona kitabu cha Hosea ile sura ya 2 mstari wa 21 mstari wa 22.
Siku ya tatu ya Morning Glory tulijifunza kwa nini Mungu alituumbia mbingu na nchi.
Siku ya tatu ya Morning Glory tulijifunza kwa nini Mungu alituumbia mbingu na nchi.
Kwa nini nakurudia hivi?
Nakurudia hivi, changamoto kidogo mitambo yetu hii ya kurushia matangazo.
Pata changamoto kidogo kwenye mitambo yetu hii ya kurushia matangazo. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu nadhani na ya nne hatukuweza kuwa hewani.
Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu nadhani na ya nne hatukuwa hewani.
Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu hatukuwa hewani.
Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu hatukuwa hewani.
Ndio maana najaribu kukurudia ili uweze kuona kile ambacho tulijifunza.
Ndio maana najaribu kukurudia ili uweze kuona kile ambacho tulijifunza.
Siku ya tatu tulijifunza sababu nyingine kwa nini Mungu aliziumba mbingu na nchi, ili Ifute kumbukumbu mbaya zilizowekwa na nchi ili tufanikiwe katika maisha yetu na kizazi kinachofuata.
Siku ya tatu kwa nini Mungu aliumba mbingu na nchi?
Hii ni kitabu cha Yeremia sura ya 22 mstari wa 29 na ule mstari wa 30. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nyingine tukaja tukaiona siku hiyo ya tatu, kwa nini Mungu aliumba nchi ili isilete mabaya juu yetu na kutufanya tusiendelee kimaisha. Mungu alituumbia nchi ili isiendelee kutuletea mabaya juu ya nchi, ili tuendelee kufanikiwa. Kwa nini? Nchi huwa ina tabia ya kutuletea mabaya pale inaposemeshwa na Mungu kwa habari ya mwanadamu anapokwenda kinyume na kusudi la Mungu. Mungu huwa anazungumza na nchi, anaiambia kabisa, tazama nitaleta mabaya juu ya hawa watu, na anatoa sababu, kwa sababu hawakutaka kunisikiliza, hawakutaka kusikiliza maneno yangu. Hii tunaiona kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 6 ule mstari wa 19, na mfano mzuri tukaja kuona kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17, pale ambapo Adamu wa kwanza aliposhindwa kuisikia sauti ya Bwana, Mungu anamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mkeo, ardhi imelaniwa. Maana yake ikaleta mabaya juu ya huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaja tukaona suluhisho, nini tufanye? Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 8 ule mstari wa 37 mpaka ule mstari wa 40, anapozungumzia ikiwa nchi imeingiwa na mabaya, tauni, njaa, uwele, magonjwa ya kadha wa kadha, lakini atakapotokea mtu awaye yote akasimama akaomba dua yoyote ile, mtu awaye yote au watu wangu Israeli watakaposimama, kila mtu akajua maradhi ya moyo wake, Mungu yuko tayari kusikia na Mungu yuko tayari kuzuia mabaya ya kila aina kutupata, ili tuendelee kumcha Mungu na kutembea katika utakatifu aliyokusudia, na tuendelee kulitimiza kusudi la Mungu. Na mwaka huu tumekusudia kuijaza nchi. Sababu nyingine kwa nini Mungu alituumbia nchi, ili itusaidie kupigana vita vya kiroho, ili tusaidie kupigana vita vya kiroho. Hii tulikuja kuiona kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 ule mstari wa 16 hadi ule mstari wa 17. Yule mwanamke wa Ufunuo, nchi ilimsaidia ikameza mto wa yule joka, na baada ya hapo yule joka akaendelea kufanya vita na uzao wa mwanamke wa wale wanaoendelea kuzishika sheria za Bwana. Na siku ya nne tuliongelea habari ya kwamba kwa nini Mungu aliumba nchi ili igeukie upande wetu hata kama tumemkosea Mungu katika jamii yetu, katika maeneo mbalimbali, nchi iko tayari kugeukia upande wetu. Tuliona mfano huu kwenye kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 3 hadi ule mstari wa 11, namna ambavyo yule mwanamke aliyefumaniwa na uzinzi, Mungu aliweza kumsaidia kuiruhusu nchi igeukie upande wake ili ahesabiwe haki kwa njia ya imani. Sababu nyingine tukaja tukaiona kwa nini Mungu aliumba mbingu nchi, ili tuombe kwa kuugua kwa habari ya watu ambao hawajamjua Yesu kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ili nchi hiyo tunapomwaga damu ya Yesu ama tunapoachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu inafanya ukombozi katika fikra za watu hao, mitazamo yao, kuwaza kwao, kufikiri kwao, ili neno la Mungu linapohubiriwa katikati yao wanapata kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hii tunaiona kitabu cha Luka ile sura ya 22 na ule mstari wa 44. Bwana Yesu alipokuwa akiomba katika bustani ile ya Getsemane, maandiko yanatuambia machozi yake yaligeuka matone ya damu, yakageuka matone, yakageuka kuwa damu, yakamwagika, yakadondoka nchini, ukawa ni ukombozi kwa wanadamu. Ndio maana linathibitika lile neno alilosema, akatununua kwa damu ya thamani watu wa kila kabila, lugha, jamaa na taifa, akawafanya kuwa wafalme na makuhani, nao wanamiliki juu ya uso wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tukaona kwenye kitabu cha Matendo ile sura 20:28, jitunzeni nafsi yenu na lile kundi lote nalo ambao Roho Mtakatifu amewapa kuwa waangalizi ndani yake, mkililisha kanisa lake Mungu ambalo alilinunua kwa damu yake mwenyewe. Sababu ya mwisho kwa siku ya jana tukaja tukaona kwa nini Mungu aliumba mbingu, aliumba nchi, ili tumtafute Yesu, ili tumtafute Yesu, kwa kuwa katika yeye Yesu Kristo tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Mungu alituumbia nchi ili tuendelee kumtafuta Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tumtafute yeye Yesu Kristo katika ulimwengu huu tulio nao, kwa kuwa kwake Yesu Kristo tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Tuliona kwenye kitabu cha Matendo ile sura ya 17 ule mstari wa 26 mpaka ule mstari wa 28, alipozungumza kila taifa la wanadamu lilitokana na mtu mmoja, akawaweka juu ya uso wa nchi, akiisha kuwawekea nyakati na majira tangu mwanzo, akawawekea na mipaka ya makazi yao, ingawa ili wamtafute, ingawa kwa kupapasa papasa, ingawa Mungu hawi mbali na hao watu. Kwa nini? Kwa kuwa katika yeye Yesu Kristo tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Na leo ni siku ya tano, tunaendelea na sababu kadha wa kadha ili tusaidie tena kupata uelewa na ufahamu kwa nini Mungu alituumbia mbingu na nchi. Sasa tunajikita kwenye eneo, kwa nini Mungu alituumbia nchi? Kwa nini Mungu alituumbia nchi? Natembea na kwenye ile Zaburi ya 115 mstari wa 16 anaposema, mbingu za mbingu ni za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Kwa hiyo tunataka tudili kujua sana hii nchi, kwa nini Mungu ametupa. Utakapojua sababu ya kile ambacho Mungu amekupatia, utajua umuhimu wa hicho kitu. Kwa nini? Kitabu cha sababu hii inatupa kujua sasa kwa nini Mungu aliumba nchi. Mungu aliumba nchi ili iwe mahali pa ufunuo wa utukufu wake. Mungu aliziumba nchi ama aliumba nchi ili iwe mahali pa ufunuo wa utukufu wake. Ufunuo maana yake nini? Ni kitu kile cha asili ambacho hakijadhihirika bado, kinapokuja kufunuliwa kwako kikadhihirika, Mungu huwa anaonyesha matendo yake makuu, na sisi kutupa kujua. Akili hii sio ya kawaida ya sisi kufunuliwa na kuelewa jambo lile, itabaki kubaki tu kwamba huyu ndiye Mungu aliyeyafunua haya. Ndio maana mwandishi wa kitabu cha Wakorinto wa kwanza anasema mambo ambayo jicho halijawahi kuyaona na masikio ambayo hajawahi kusikia, mambo ambayo Mungu alipenda kuwafunulia wale wampendao. Kupitia nani? Kupitia Roho Mtakatifu. Tuwekee kile kitabu cha Zaburi Control sura ile ya 19 mstari wa kwanza. Zaburi ya 19 ule mstari wa kwanza. Kwa nini Mungu aliumba nchi? Mungu aliumba nchi ili iwe mahali pa ufunuo wa utukufu wake. Mungu aliumba hivyo ili tujue kwamba ni mahali ambapo anafunua utukufu wake. Kwa nini? Kitabu cha Zaburi sura ya 19 mstari wa kwanza amesema, mbingu za hubiri utukufu wa Mungu. Mbingu za hubiri utukufu wa Mungu, na anga latangaza kazi ya mikono yake. Kwa nini Mungu alituumbia nchi? Aliumba nchi ili iwe mahali pa ufunuo wa utukufu wake. Mbingu za mbingu ni za Bwana na nchi amewapa wanadamu. Tunapoishi kwenye nchi hii, Mungu, hizi mbingu zinaanza kuhubiri utukufu wa Mungu katikati ya mwanadamu, na anga linaendelea kutangaza kazi ya mikono yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atupe kujua neema hii. Tunapojua sababu kama hii, itatusaidia kuendelea kulicha jina la Bwana, kuendelea kumtukuza Bwana, kuendelea kumheshimu Bwana, kwa maana mbingu ndizo zinazotangaza utukufu wake Na anga ndilo linaendelea kutangaza kazi za mikono yake. Kwa sababu hiyo tunatambua kabisa sisi ni wanadamu ambao tumepewa neema na Mungu na kuheshimiwa mbele za Mungu kutawala vitu vyote, tukiwa hapa na tukijungulua kwamba ufunuo tunaopata unatoka kwa Mungu pekee. Na kazi ambazo zimefanyika hapa, tunaona vitu vingi vimedhihirika katika ulimwengu huu, ni kazi za mikono ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kitabu cha Mithali ile sura ya 8 mstari wa 22 na ule mstari wa mpaka wa 31 tunamuona Mfalme Sulemani akidhihirisha, akitangaza wema wa Bwana, akitangaza ufunuo wa Bwana ambao Mungu mwenyewe anathibitisha kupitia kinywa cha mtumishi wake Sulemani, kudhihirisha kwamba mbingu zinaendelea kutangaza utukufu wake na anga linaendelea kutangaza kazi za mikono yake. Sababu ya pili, kwa nini Mungu alituumbia nchi? Mungu aliumba nchi. Mungu aliumba nchi ili ituletee chakula na mahitaji yetu. Ili ituletee chakula na mahitaji yetu. Ile Zaburi ya 104 control. Zaburi ya 104 ule mstari wa 14 na ule mstari wa 15. Zaburi ya 104 mstari wa 14 hadi mstari wa 15. Biblia inatuambia kwamba huyameesha majani kwa makundi na mboga kwa matumizi ya mwanadamu, ili atoe chakula katika nchi, ili atoe chakula katika nchi. Ule mstari wa 15 anasema, mstari wa 15, na divai imfurahishe mtu moyo wake, au ng'aze uso wake kwa mafuta, na mkate umburudishe mtu moyo wake. Tunaona kabisa sababu ya Mungu kutuumbia nchi ili ituletee chakula na mahitaji yetu. Ukishatambua hivyo umuhimu wa Mungu kukuumbia nchi, unao uwezo wa kuendelea kulitukuza jina la Bwana kila wakati. Unao uwezo wa kumshukuru Bwana kila wakati, kwa sababu amekufanyia matendo makuu na ya ajabu. Amekupa neema ya ajabu, nafasi ya upendeleo ambayo hata wewe hukustahili, lakini kwa upendo wake Mungu amekuwekea nchi ili ikupe chakula na mahitaji mengine, mahitaji ya kila siku. Ndio maana tunapoona mfano huu kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, tuwekee Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8 na ule mstari wa 7 hadi ule wa 9. Kumbukumbu la Torati, tuone mfano mzuri hapa. Kwa nini Mungu alituumbia hiyo nchi? Ili ituletee chakula na mahitaji yetu. Tunaona mfano huu halisi kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na ule mstari wa 7 na ule mstari wa 9. Kumbukumbu. Kwa kuwa Bwana Mungu wako yu wa kuingiza katika nchi nzuri, nchi yenye vijito vya maji na chemchemi na visima vibubujikavyo katika mabonde na milima. Mstari unaofuata wa 8, nchi ya ngano na shairi na mizabibu na mitini na mikomamanga, nchi ya mizeituni yenye mafuta na asali. Mstari wa 9, nchi utakayokula mikate humo pasina shida, hutapungukiwa na kitu ndani yake, nchi ambayo mawe yake ni chuma na milima yake yafukuka shaba. Hii sasa ni rasilimali. Mungu ametuwekea rasilimali kwa ajili yetu. Kwa nini nchi aliumba? Ili itupe rasilimali, ituletee chakula, ituletee mahitaji kadha wa kadha. Kwa sababu hiyo, ukishajua hivyo, utaendelea kulicha jina la Bwana, utaendelea kumtukuza Bwana, utaendelea kumshukuru Bwana kwa kile alichokupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja kuiona sababu nyingine. Sababu nyingine kwa nini Mungu alituumbia nchi. Sababu nyingine Mungu kwa nini alituumbia nchi? Mungu alituumbia nchi ili wanadamu waishi na kutawala.
Ili wanadamu waishi na kutawala. Mungu alituumbia nchi kwa sababu ili wanadamu waishi na kutawala. Mungu alituumbia hii nchi ili tuishi na kutawala. Hii tunaiona kwenye kitabu cha Isaya sura ile ya 45 na ule mstari wa 18. Tuwekee tafadhali. Isaya sura ile ya 45. Isaya sura ya 45 na ule mstari wa 18. Isaya 45 ule mstari wa 18. Maana Bwana aliyeziumba mbingu asema hivi, yeye ni Mungu, ndiye aliyeiumba dunia na kuifanya, ndiye aliyeifanya imara. Hakuiumba ukiwa, aliiumba ili ikaliwe na watu. Aliiumba ili ikaliwe na watu. Mimi ni Bwana wala hapana mwingine. Nilitaka uone ile neno analosema ili ikaliwe na watu. Kwa nini Mungu alituumbia nchi? Ili wanadamu waishi na kutawala. Tuliumbiwa hii nchi ili tuishi na kutawala. Ili tuishi na kutawala. Mfano tunakuja kuona kwenye kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya kwanza na ule mstari wa 28, akasema zaeni mkaongezeke, mkaitawale nchi, samaki, ndege wa angani na kutiisha kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Mungu aendelee kutupa neema tunapoishi na kutawala hapa. Tuelewe kuna rasilimali tumepewa. Tuelewe kuna vitu kadha wa kadha tumepewa. Tuelewe kwamba kuna chakula na mahitaji mengine tumepewa. Ndio maana tunaishi na kutawala. Ndio maana thimu yetu ya mwaka huu inazungumza kabisa kwamba mwaka huu ni mwaka wa kuijaza nchi, kwa sababu sisi ni watawala, kwa sababu sisi ndio wamiliki, kwa sababu sisi tumepewa kuishi ili tuendelee kuitawala nchi hii ambayo Mungu ameridhia tuweze kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Sababu nyingine kwa nini Mungu aliumba mbingu na nchi, ili iwe mahali pa ibada na ushirika na wanadamu. Kumbe Mungu alipotuimbia nchi alikuwa na maana ya kwamba sisi tunapokuwa hapa duniani tuweze kumfanyia ibada na ushirika pia, na yeye ateweze kutengeneza ushirika na wanadamu walioko katikati ya nchi, walioko juu ya uso wa nchi, walioko pembeni ya uso wa nchi, walioko kila mahali katika nchi hii. Mungu alikusudia nchi kuiumba ili iwe mahali pa ibada, ili iwe mahali pa ibada na ushirika, na kutengeneza, au kwa lugha nyingine, na kutengeneza ushirika na wanadamu. Iwe ni mahali pa ibada na yeye Mungu mwenyewe aweze kutengeneza ushirika na wanadamu. Tunaomba control utokee kile kitabu cha Isaya sura ya 66 ule mstari wa kwanza hadi ule wa pili. Isaya 66 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa pili. Isaya, kitabu cha Isaya. Mungu aliumba mbingu na nchi ili iwe mahali pa ibada, iwe mahali pa ibada na yeye aweze kutengeneza ushirika na wanadamu. Kitabu cha Isaya sura ya 66 mstari wa kwanza, Biblia inasema, Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzika ni mahali gani? Angalia ule mstari wa pili. Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka. Nilitaka uone mwenye roho iliyopondeka, atetemekae asikiapo neno langu, atetemekae asikiapo neno langu. Hii inatupa kujua tunapaswa kumfanyia Mungu ibada, na tunapomfanyia Mungu ibada, maana yake tutakuwa na hofu na Mungu. Mioyo yetu itakuwa iko tayari kupondeka na mioyo yetu itakuwa lazi kumtetemekea Mungu tunaposikia neno lake likitufundisha, neno lake likituonya, neno lake likituhekimisha. Tunasikia kutetemeka na kuugua ndani yetu, kwa sababu kumcha Bwana ndiyo chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana ni kutambua uwepo wa Mungu kwa kila tunachokifanya, kwa kila tunachokifanya. Kumcha Bwana ni kutambua uwepo wa Mungu kwa kila tunachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mfano mzuri kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3 na ule mstari wa 8 na wa 9. Tuone tena hapo Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8 na ule mstari wa 9. Mwanzo ile sura ya 3 mstari wa 8 na ule wa 9. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adam na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Ule mstari wa 9, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Nimekuambia kwamba Mungu alipotuumbia nchi ili iwe mahali pa ibada na ushirika na wanadamu. Mungu alikuwa na namna na tabia pekee. Kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3, alikuwa na kawaida ya kumtembelea Adamu waweze kufanya ibada, waweze kuleta ushirika pamoja naye. Lakini dhambi ilipoingia, ule ushirika ukawa umeondolewa. Kukawepo na gepu kubwa la kutengana kati ya Mungu na mwanadamu. Akaona sasa huyu mwanadamu amenitenda dhambi, sasa tusije tukamruhusu aendelee kuwepo kwenye hii bustani, kwa sababu Mungu hakuitaka kuilaani bustani ya Edeni. Akaona kwamba bora amfukuze huyu mtu, amtoe, kwa sababu asije akasubutu kuchuma mti wa mema wa uzima akaendelea kuishi. Akasema mtu huyu ameshatambua mema na mabaya, kwa maana hiyo sasa tumfukuze kwenye hii bustani, asije akanyosha mkono wake akala ule mti wa uzima akaendelea kuishi. Akafukuzwa. Maana yake ushirika na Mungu ukawa umevunjika. Lakini kwa upendo wake Mungu mkuu akaendelea kumpenda tena huyu mwanadamu. Linathibitika lile neno la Yohana sura ile ya 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu alitupenda tungali wenye dhambi, kwa sababu hiyo akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu atakayemwamini hawezi kupotea, bali atakuwa na uzima wa milele. Tukarejeshewa tena uzima kwa mwana wake pekee, kukubali kutoa uhai wake kwa ajili yetu sisi sote. Kwa ajili yetu sisi sote wanadamu tutakaofika mahali kumwamini Yesu kama na Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Biblia inatuambia mwana hakuja duniani ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu ukombolewe kupitia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na akazidi kusema kwamba aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini tayari amekwisha kuhukumiwa. Kwa hiyo neema bado iko, neema bado ipo kwako wewe ambaye hujawahi kusikia habari njema za ufalme wa Mungu. Yesu anahitaji umwamini yeye kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa kukubali kwamba aliutoa uhai wake kwa ajili yetu sisi sote. Kwa staili hiyo, amka kwa namna hiyo ukakubali kumwamini Yesu na ukamkiri kwamba ni Bwana, Biblia inasema utaokolewa, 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 kwa sababu Biblia inatuambia Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba, lazima apitie kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu aliziumba nchi? Mungu aliumba nchi ili iwe mahali pa ibada na ushirika na wanadamu. Tunapaswa kutengeneza ushirika na Mungu wetu katika Kristo Yesu, kuendelea kulicha jina la Bwana, kuendelea kuyasifu matendo ya Mungu, kuendelea kutangaza wema wa Bwana, kuendelea kumsifu Bwana kwa kila tunachokifanya, ili Mungu aendelee kudhihirisha matendo mema kwetu, ili Mungu adhihirishe na kutimiza ahadi zake kwetu alizotuahidi, nasi tuendelee kulitumikia shauri la Bwana tukiwa hapa duniani, na hatimaye mwaka huu ukawe ni mwaka wa kuijaza nchi. Tusimame sasa tumwabudu Mungu kwa kifupi please. Naona mtawanyika.
Pate kumwabudu Mungu ili tuombe. Pate kumwabudu Mungu ili tuombe. Asante. Jesus. Yes.
Nasema asante kwa Mungu wangu, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante,
Nasema asante
asante kwa Mungu wangu,
Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele.
nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina.
Amina. Baba, katika jina la Yesu, tunayo sababu ya kukushukuru wewe kwa namna ambavyo uliumba mbingu na nchi, kwa namna ambavyo umetupa kujua sababu ya nini ulichokifanya kwanza kabla ya kuumba vitu vyote.
Milele na milele, milele.
Mungu, ulitengeneza kiti chako cha enzi na ukatengeneza mahali pa kuweka miguu yako. Na kwa sababu hiyo tumeendelea kuona wema wako na sababu kadha wa kadha ambazo Bwana zinatupelekea tukutane na wewe mahali ambapo umepachagua ili ulikalishe jina lako. Utalikalishaje jina lako pasipokuwa na kiti? Kiti chako cha rehema, kiti chako cha enzi tunakikaribia asubuhi ya leo ili uweze kusema nasi, ili tusikie sauti yako, ili ukutane nasi mahali hapa. Baba, pokea sifa na shukurani, kwa maana umekuwa ni mwema, umekuwa ni mwaminifu toka siku ya kwanza ya Morning Glory. Umekuwa pamoja nasi ukitusaidia kutupa maarifa kadha wa kadha, kutupa ufunuo mbalimbali, kujua sababu za wewe kutuumbia nchi, kwa wewe kutuumbia mbingu, kwa wewe kukiweka kiti chako cha rehema, kwa wewe Mungu kutusaidia. Mungu, kwa neema yako tusingewekewa hiki kiti, hasira yako Bwana ingetuangamiza. Lakini kwa rehema zako kupitia kiti chako cha enzi, Baba, tunakushukuru. Pokea sifa na shukrani, kwa maana Bwana umetuweka katika nchi hii ili tuendelee kukuabudu wewe, ili Mungu endelee kutengeneza ushirika pamoja na maisha yetu, ushirika pamoja nawe. Tunapotengeneza ushirika na wewe, e Bwana, Baba, unatutimizia mahitaji yetu. Baba, unatuangazia nuru za uso wako. Baba, unaendelea kutufadhili. Baba, unaendelea kutupa amani katika nchi hii ya Tanzania. Uhimidiwe Bwana, utukuzwe Bwana, kwa maana wewe ndio unayetupa chakula na mahitaji yetu. Uhimidiwe mfalme wa falme za dunia, kwa sababu wewe Mungu umeweka mioyo iliyopondeka ndani yetu.
Umeweka neema ndani yetu, umeweka ufunuo wa utukufu wako na kuendelea kutangaza kazi za mikono yako tunapokuwa katika nchi hii ulioiridhia watoto wako tangu kuwekwa kwa misingi ya dunia. Mungu katuwekea nyakati na majira, na sio hivyo tu, ukatuwekea mipaka ya makazi yetu kwa lengo tuendelee kukutafuta wewe, kwa lengo la kuendelea kutafuta uso wako. Ingawa Bwana tunapapasa papasa kutafuta uso wako Baba, kwa neema yako kwako tunaishi na kukaa na kuendelea na kutembea na kuwa na uhai wetu. Mungu ushukuriwe, uinuliwe. Ndio maana mfalme wako Suleimani uliyemweka kutawala Israeli kwa kipindi kile aliendelea kutangaza wema wako, kutangaza fadhili zako, kutangaza ukuu wako, kutangaza matendo yako makuu na kudhihirisha kwamba ni wewe Mungu unayetupa ufunuo, unayetupa maarifa, unayetupa ujuzi kila kunapotoa leo. Hilo ni kwa ajili ya utukufu wako. Uhimidiwe Mungu. Kutana na watu wako Bwana, kutana na watumishi wako, endelea kuwafunulia akili zao zikapate kuelewa na maandiko, kuelewa ufunuo wa miradi yao, kuelewa ufunuo katika biashara zao, kuelewa ufunuo katikati ya mashamba yao, kuelewa ufunuo kwenye huduma zao, kwa maana wewe ndiye unayetupa ufunuo, mambo ambayo jicho halijawahi kuona wala masikio hayajawahi kusikia maneno kama haya. E Bwana, mambo ambayo umependa kutufunulia watoto wako Baba, tunakushukuru. Pokea sifa na shukurani, kwa maana wewe ndio ulituumbia nchi kwa kusudi. Tuendelee kukuabudu wewe katika roho na kweli kwa kusudi, ili Mungu uendelee kutengeneza ushirika pamoja na wanadamu, ushirika pamoja na wanadamu, na kuweza kututembelea kila wakati kupitia Roho wako Mtakatifu, kama ambavyo Bwana ulikuwa ukijihuzurisha katika bustani ya Edeni, watu wale wakikufanyia ibada na wewe ukiendelea kutengeneza ushirika pamoja na wao. Lakini dhambi ndivyo ilipokuja kututenga, tukaacha kukuabudu wewe, tukaacha kufanya ushirika na wewe. Lakini kwa neno hili e Bwana, tupe mioyo iliyopondeka, tupe mioyo inayokubali kuinama kwako, tupe mioyo inayokubali kukusujudia wewe, tupe mioyo inayokubali kukubali neno lako, tupe mioyo inayotetemeka pale tunaposikia habari njema za ufalme wako, tupe mioyo yenye kukuhofu wewe pale tunaposikia neno lako, tupe mioyo ya kuabudu wewe na kutetemeka mbele zako tunaposikia neno lako likihubiriwa katika njia mbalimbali, njia ya wahubiri, njia ya uimbaji, njia yoyote ile ambayo Bwana utaamini ya kwamba itatufikia habari hii. Baba, kwa neema yako, hata huyu anayetufuatilia sasa, mpe moyo wenye kupondeka, moyo wenye kutetemeka pale anapolisikia sauti yako, anaposikia neno lako, neno la maonyo, neno la kuturejesha, neno la kutubariki, neno la kutuinua, neno la kutuponya. Baba, kwa neema yako utuumbie mioyo yenye kupondeka, maana wewe ni Mungu unayefurahishwa, unayeketi mahali pa juu, unafurahishwa na watu wenye mioyo yenye kunyenyekea, mioyo yenye kutubu, mioyo yenye kurejea kwako, mioyo yenye kuogopa na kuendelea kulicha jina lako. Pale ambapo tunaposikia habari njema za ufalme wako, tufanye kuogopa, tufanye kutetemeka tunapoendelea kuishi katika nchi hii, tunapoendelea kulisikia neno lako, neno lako likawe ndio fimbo ya kutuonya, neno lako likawe ndio silaha ya kuturejesha kwako, neno lako likawe neno la kutuponya Bwana, la kutuokoa roho zetu, kama ambavyo mtumishi wako Habakuki alifika mahali akatambua kwamba moyo wake uko tayari kukubali kupondeka. Akafika mahali akasema, nimesikia habari zako, nami ninaogopa, nami ninaogopa. Oh Baba, kwa neema yako. Oh, akasema katika ghadhabu yako Bwana, kumbuka rehema kwa watu wako, kumbuka rehema kwa taifa lako la Tanzania, kumbuka rehema kwa watoto wetu, kumbuka rehema katika familia zetu, kumbuka rehema katika taifa letu hili la Tanzania. Uendelee kuhimidiwa Bwana, uendelee kutukuzwa Bwana, kwa sababu ya uaminifu wako mkuu, kwa sababu ya matendo yako makuu. Lakini si hivyo tu Bwana, tunaendelea kulikabidhi taifa hili mikononi mwako. Mbele yetu kuna uchaguzi mkuu, mbele yetu kuna Zoezi linaendelea la watu kujiandikisha kuboresha daftari la wapiga kura. Baba, ninaomba kwa neema yako uendelee kuwasaidia Watanzania. Zoezi hili likafanyike kwa uhuru na amani, pasipokuwa na upendeleo wa aina yoyote, pasipokuwa na hila ya aina yoyote. Neno lako likaendelee kusimama katikati ya watu hawa wanaendesha zoezi hili la kuboresha daftari la wapiga kura. Baba, kwa rehema zako na fadhili zako, tupe neema, tupe moyo wa kuendelea kulicha jina lako. Tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana kwa neema itokayo kwako. Tusaidie Bwana kwa hekima itokayo kwako. Tusaidie Bwana kwa hekima itokayo kwako. Tusaidie Bwana kwa maarifa yatokayo kwako. Tusaidie Bwana kwa ujuzi utokao kwako, katika jina la Yesu Kristo. Hata huyu mtu anayetufuatilia online sasa, Baba, endelea kumbariki, endelea kumfanikisha, endelea kuweka ufunuo ndani yake, endelea kuweka maarifa ndani yake, endelea kumsaidia Bwana mahali ambapo alikuwa hawezi, endelea kumponya Bwana na kumganga jeraha zake kwa ajili ya utukufu wako, ili jina lako Bwana liendelee kutukuzwa, ili jina lako Bwana liendelee kuhimidiwa, ili jina lako Bwana liendelee kutamalaki katikati ya wanadamu, ili jina lako Bwana lifanyike ukombozi kwa mwanadamu yoyote yule, maadamu ana mwili, maadamu ana nafsi, maadamu ana roho. Kwa neno lako Bwana uendelee kutukomboa, ili neno lako lithibitike kwamba mwaka huu ni mwaka wa kuijaza nchi. Baba, tunakushukuru mno. Asante kwa rehema zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa ukuu wako, kwa maana Bwana umeendelea kutuhudumia. Baba, uhimidiwe, pokea sifa na shukrani, kwa maana Bwana wewe ndio Bwana wa mabwana, kwa maana Bwana kwako tunaishi, tunaendelea na kuwa na uhai wetu. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu unaweza ukamshangilia Bwana kwa makofi. Ni wakati sasa tunapokwenda kumtolea Mungu matoleo yetu kwa mioyo yetu ya kupenda. Baba, katika jina la Yesu, mbele yetu na kipindi hiki tunakwenda kukutolea matoleo kwa mioyo ya kupenda. Naomba Bwana Yesu ikubali sadaka hii kwa Roho wako Mtakatifu. Baba, uendelee kutubariki. Baba, uendelee kutupa mahitaji yetu ya kila siku. Baba, uendelee kutupa chakula. Baba, utuendelee kutufanya mioyo yetu kupondeka, kuendelea kufanya ibada na wewe. Na wewe Mungu uendelee kutengeneza ushirika pamoja na watu wako walioitwa kwa jina lako. Takatifu Mungu uliye hai, pokea sadaka hii ikawe ni ukumbusho kwetu ya kwamba Bwana umekutana nasi leo, kwamba Bwana umeonana nasi leo. Hiyo ni kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Hata wewe unayetufuatilia kwa njia online, kuna namba zetu tutapita hapo juu. Kwa sadaka yako Mungu atakubariki, kwa sadaka yako Mungu atakuinua. Karibuni Praise Team kwa ajili ya wimbo wa kumtolea Mungu matoleo.
Kwa fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Tukikutolea sadaka Bwana, utazikumbuka Bwana milele na milele. Amina. Tukikutolea sadaka asubuhi ya leo, uzikumbuke milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina.
Sema asante, nasema asante,
Nasema kwa Mungu wangu, nasema asante, nasema kwa wema wako, kwa maana
Mungu, nasema asante wa Pia naendelea kuwakabidhi mikononi mwako pale wanapokwenda kuendelea na majukumu yao. Mungu, endelea kulithibitisha neno lako ya kwamba Bwana utaendelea kubariki kazi za mikono yao. Uhimidiwe, utukuzwe. Endelea kuwalinda kwa nguvu zako kwa njia ya imani. Baba, kwa neema yako kama ulivyowalinda jana na leo endelea kuwalinda. Kama ulivyowabariki jana na leo uendelee kuwabariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na sasa kanisa, pokeeni baraka za Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuenende na amani ya Bwana.